Yani haupo okay. Lakini baada ya hapo pia moja ya vitu vikubwa ambavyo viliibuka, vingine ingawaje hujavizungumzia, vingine tayari watazamaji wanavijua kwamba ni zile picha, taarifa za kwamba Ebitoke anampenda Ben Pol. Kabla ya hapo kwanza uliwahi kumjua Ebitoke?
Kabla ya hapo nilikuwa naona video zake. Nilikuwa naona video zake za comedy namwangalia, umeona. Nilikuwa kama watu wengine wanavyoangalia. Alafu kuna sherehe moja yeye aliniona. Mimi kusema kweli sikuwa sija nani sana, sikuwa pay attention sana, lakini yeye aliniona. Kuna sherehe moja nilialikwa ya wasanii wa kuigiza. Yeye pia alikuwepo. Katika kuangalia interview zake niliona kwamba aliongelea ile siku kwamba kumbe naye alikuwepo. Umeona? Lakini mimi sikuwa kusema kweli sikuwa nime pay attention zaidi kwake. Lakini yeah, nafikiri ukiacha hizo mbili, ukiacha kumuona kwenye TV, kwenye mitandao na kumuona kwenye hiyo shughuli ambayo yeye anasema aliniona, sijai kuona naye tena mpaka wiki hii. Wiki hii ndo nimeonana naye tena.
Kabla ya kujua wiki hii kuna naye mambo gani yalikuwepo, tujue kwa kipindi hicho ambacho ulikuwa unamuona, ulikuwa unamchukulia au ulikuwa unamuonaje kwa tafsiri yako, kwa maono yako, kwa kichwa chako kumuona kama msanii, ulikuwa unamchukuliaje kwa ujumla?
Kwa ujumla mimi kwanza siwezi kumpandisha mtu au kumshusha mtu, ushafahamu, kabla sijaonana naye. Unajua sisi tunafanya kazi ya sanaa, tunafanya vitu vingi sana ambavyo kwa ajili ya kuentertain, kwa ajili ya kuburudisha. Unajua vitu vingine tunafanya tunalazimika kuwa sio sisi, kwa sababu hii ni biashara yetu, tunataka kuwaburudisha watazamaji, umeona. Kwa hiyo sikuweza kumjudge mapema, umeona, kwa sababu sijai kuonana naye, nilikuwa sijai kuonana naye, kuongea naye. Kwa hiyo nilikuwa namuona kama watu wengine wanavyomuona, nasema kwamba okay, labda upande wake wa maisha ya halisi yukoje, nilikuwa sijui sana na mimi, umeona. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kumjudge, ilikuwa ngumu sana kumjudge kwamba ni mtu aina gani. Na mimi sipendagi kumpandisha mtu, kumpa mtu mavyeo mengi au kumdharau mtu kabla sijaonana naye, unajua. Kwa hiyo ninapokutana na mtu mara kwanza namweka watu wote, naweka level moja, uwe bosi, uwe mkurugenzi, uwe mwanafunzi, uwe mtoto wa mtaani, unajua watu wote naweka kwenye mstari mmoja ili nisije nikazidisha mambo nikakuheshimu kupitiliza hadi nikaharibu au nikakushusha kupitiliza afu nikaboronga zaidi.
Taarifa za upendo wake kwako ulizipata katika mazingira gani na ulizipokeaje?
Kwanza watu wengi sana walinitag, wamenitag watu wengi sana Instagram, wamenitumia DM, wengi sana wamenitumia video zake, picha zake, interview zake wananitumia. Nikaanza kupigiwa simu na redio zinanihoji, TV stations zinaniita, wengine wananiambia tunataka tukukutanishe naye. Nikasema mama yangu, kumbe hii kitu nimekuwa kikubwa sana. Na mimi sasa nikaanza kufuatilia, nikawa naangalia interview zake anavyoongea, umeona, nikasema oh, inawezekana iko serious, inawezekana iko serious, na inawezekana, unajua ni watu wachache, unajua ni watu wachache wana ujasiri ule. Unajua hilo lazima tukubali, ni watu wachache sana wana ujasiri ule wa kuweza kuongea kwenye vyombo vyote, kwenye TV, kwenye redio kwamba unampenda mtu fulani na yani una shauku ya kumuona, unaombea umuone. Hiyo ni watu wachache wana confidence hiyo. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba dada amejitoa sana. Unaona, kwa hiyo nikasema nitatengeneza muda kwa ajili yake kuonana naye na kumsikiliza, kwa sababu niliwahi kuongea huko nyuma kwamba nadhani tukionana tunaweza tukaongea kiukweli zaidi, umeona, kuliko kwenye mitandao na kwenye TV na kwenye redio. Tukionana tunaweza tukaongea ukweli zaidi. Kwa hiyo nikasema kwa sababu ananipenda na mimi na appreciate, na mtu anakupenda wakati bado anakuona kwa macho. Unajua mtu anakuona kwamba Ben Pol yule yuko kwenye interview leo, Ben Pol huyo yuko anafanya show, alafu anaonyesha hisia zake kwamba anakupenda wakati anakuona. Hicho ni kitu kikubwa sana, sio cha kuchukulia poa. Kwa hiyo nikasema mimi nitatengeneza muda kwa ajili yake kuonana naye na kuongea naye.
Mimi ninavyojua Ben Pol upo mjini hapa na yeye mwenyewe pia yupo mjini. Naposema mjini kwako mtazamaji namaanisha Dar es Salaam. Kwa hiyo amewahi kukuona mara moja moja, lakini pia anaweza akawa anajua kwamba Ben Pol yupo sehemu fulani kwa ajili ya tukio fulani, au kujiuliza kwa nini akaamua kutumia media kabla ya kukufikia.
Kwanza Kama unavyojua Ben Pol ni msanii, of course mimi naweza nisiseme hivyo, lakini watu wengine watasema hivyo kama Ben Pol ni msanii mkubwa, si ndio? Ana crew yake, ana management yake, ana timu anatembea nayo. Kuna mfumo fulani wa kumfikia Ben Pol. Huwezi kumpigia tu Ben Pol sasa hivi kumwambia naomba kuonana na wewe, kwa sababu hizo simu labda ziko nyingi. Umeona? Kwa hiyo labda Ebitoke labda aliona kwamba naweza ukampigia simu Ben Pol, labda ukakutana na manager wake kwenye simu, labda ukajibiwa vibaya au na nini. Kwa hiyo yeye aliona kwa nafasi yake platform alizonazo ndo zile alizozitumia na ujumbe umefika, kwa sababu point ya msingi ni ujumbe kufika. Kwa hiyo yeye aliona labda nikimtafuta kwa simu labda inaweza ikawa hivyo, nikienda kwenye show labda nitazuiliwa kule, yeye yuko VIP au yuko backstage, siwezi hata kuingia. Unajua mimi bado labda sijakuwa kama Vanessa au labda kama Uwoya au kama unajua labda kusema kwamba naweza kuingia popote. Labda aliwaza hivyo. Mimi kwa mtazamo akili yangu inavyoniambia kwamba labda aliwaza hivyo. Akasema kwamba okay, mimi nina platform ya mtandao, umeona? Huu mtandao ambao ninaumudu nitasema hapa hapa. Unajua haina haja ya kusubiri upate kikubwa, kama una kidogo unaweza kukitumia kufikisha message yako. Fanya hivyo.
Kwa hiyo ulichukulia positively kwamba ilikuwa ni njia sahihi ya yeye kutumia njia hiyo katika kukufikia.
Mimi niliona ni sawa tu, ili mradi, kwa sababu kama hivi leo tunamuongelea, leo tunaongea ujumbe manake umefika. Umeona? Kwa hiyo hilo ndo la msingi kwamba ujumbe umfikie mlengwa. Kwa hiyo yeye njia alizotumia ameona kwamba ningeweza kupata, na kweli nimepata ujumbe. Kwa hiyo sijaona kama kuna ubaya wowote aliofanya.
Kwa mtazamaji na imani atakuwa amenukuu kauli yako kwamba hupendi kumu-upgrade mtu au kum-downgrade. Unaweka wote level moja, si ndio?
Watu wote sawa.
Wakati huo ulikuwa unamchukulia Ebitoke mtu wa kawaida, wote level moja, unamweka sana level za watu wengine. Umekutana naye jana. Sasa hivi unamweka katika level gani?
Sasa hivi kitu kimoja ambacho kuanzia mwanzo nilikuwa nimeanza kukihisi na nimekuja kukutana nacho, nimeona ni kweli ana ujasiri sana. Umeona, ana ujasiri sana na ana confidence. Ndio hiyo ujasiri labda tuseme confidence. Alafu katika vitu hii niwaambie wanawake wote, hamna kitu kizuri kama ujasiri, confidence. Unajua kuna watu wakubwa, watu maarufu sana, labda pengine sisi tunaweza tukasema kwamba yani anakunyima room ya wewe kumjudge. Unajua kusema kwamba labda huyu sio mzuri au labda hana hela au nini nini. Anakunyima room ya kuwaza hivyo kwa sababu ya confidence yake. Unajua? Kwa hiyo hivyo naweza nikasema hii niwaambie wasichana wote, be confident, kuwa na ujasiri. Umeona, kuwa na ujasiri, simama, sema mimi na uwezo wa kufanya hiki na nataka hiki na nitakipata. Kwa hiyo ukiwa na confidence mbele ya kamera popote pale una ujasiri, unaua mianya yote ya mtu kukujudge kivyovyote vile negatively. Umeona? Kwa hiyo mimi nimependa sana, nimekutana naye, nimeongea naye, ana ujasiri sana, tumeongea vitu vingi hadi vya kufanya kazi. Umeona? Kufanya kazi pamoja kwenye baadhi ya vitu. Of course tunapeana support sisi wote vijana wa Kitanzania, tunatakiwa tuinuane, sio kushushana chini, unajua. Kwa hiyo tumeongea vitu vingi sana. Ni mtu mzuri, ana personality nzuri sana, anaweza kuconnect na watu, humble, anajishusha, ananyenyekea, unajua. Yaani vitu vingi sana kama mimi tu. Kwa hiyo nilifurahi kuonana naye kusema ukweli.
Umeongea vitu vingi, ni mtu mzuri, ana personality na vingine vingi tu, na pia umefurahi sana kuonana naye. Unaweza kukumbuka ni kitu gani cha kwanza ambacho kilitokea mara tu baada ya kukutana Ben Pol huyo hapa, Ebitoke yule pale?
Kitu cha kwanza alikuwa hataki nimsogelee. Alikuwa hataki nimsogelee yani kabisa, yani kaa huko huko, yani usinisogelee.
Alikuwa anafumba macho au alikuwa anakaaje kaaje ni wakati hataki umsogelee?
Yani aniangalie, yani alikuwa hataki kuniangalia, alikuwa haniangalii. Kwa mwanzo, dakika za mwanzo kuonana naye alikuwa hataki kuniangalia, hataki kunisogelea, umeona? Kwa hiyo mimi nikawa namtania, tunamwambia kwamba si wewe si unajiamini, unaongeaga kwenye TV wewe, unajua. Kwa hiyo kama utani tu. Lakini baada ya muda mchache hali ikawa kawaida, tukaanza kuongea, tukapiga story, tukapiga picha nzuri, unajua. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mzuri. Naweza nikasema muda wangu wa kuonana naye haukupotea bure kabisa. Yeah.
Ile hug ya kwenye picha ilikuwa ni hug ya kwanza au kuna ambayo ilitangulia tukuiona kwenye zile picha ambazo zina trend?
Tulivyoonana of course pia tulihug baada ya kutulia hali ilivyokuwa ameshatulia.
Umeona? Of course tulihug kama kawaida, yani si kawaida marafiki wapya, unajua. Kwa hiyo ilikuwa kitu poa tu.
Umezungumza kwamba pamoja na confidence na vitu vingine vingi alivyonavyo, ukarelate ukasema yani ana principle huenda kama za kwako hivi. Katika hayo yote unamweka katika kundi gani sasa in terms of mtu ambaye pengine upo sasa hivi na familia? Utatuambia kwanza mahusiano yako na Mama Mali yapoje, afu na yeye unamweka upande gani Ebitoke?
Nitakosa confidence sana ya kuongelea familia kidogo, nitakosa nguvu, yani nitakosa ujasiri, nitakosa maneno ya kuongelea familia kusema ukweli kwa sasa. Lakini pia kuhusiana na Ebitoke tumeongea vitu vingi sana, vingine labda ni binafsi, private, vinagusa hisia za mtu moja kwa moja, labda tutapenda tusishare sasa hivi vitu vingine. Lakini kiukweli mimi niseme tu neno moja, muda wangu haukupotea. Nilifurahi sana kuonana naye. Ni mtu ambaye ana personality nzuri, ana roho nzuri, ana roho yake safi, umeona, na utu, unajua. Kwa hiyo nilifurahi kumuonana naye na tumeongea vitu vingi vya kikazi, vya kibinafsi, umeona. Na kama nilivyosema vitu vingine ni private, labda tutapenda tusishare, umeona, lakini ulikuwa ni wasaa mzuri, naweza nikasema.
Na vitu vichache ambavyo kidogo ukivishare havina madhara ambavyo mliongea ni vitu gani?
Ndio hivyo ambavyo nimeviongea kwamba ni mtu mzuri, ana roho nzuri.
No, Ben Pol, katika kuongea mtu kuwa mzuri, kuwa na roho nzuri, lazima kuna maneno ambayo yanatoka kwake, afu ndo unajua kwamba huyu mtu sasa ni mtu mzuri, ana roho nzuri, ana confidence na vitu vingine kama hivyo. Hapo ndo nataka kujua sasa baadhi ya vitu ambavyo mliviongea.
Baadhi ya vitu ambavyo tuliongea, kwanza alinishukuru kwa kutengeneza muda wa kuonana naye, umeona. Pia na mimi nilimshukuru kwa upendo wake, kuonyesha upendo wakati mtu bado yupo. Nilimshukuru sana hicho kitu. Na nikamwambia kwamba sichukulii poa upendo ambao yeye anaonyesha, sichukulii kwamba eti mimi Ben Pol bwana kila mtu atanipenda au nini, sikuchukulia hivyo. Na nikamwambia kwamba sichukulii hivyo, na heshimu na nathamini upendo wako. Yeah, hivyo. Yani vitu vingine sasa ndo vitakuwa binafsi. Vitu vingine ambavyo tuliongea vitakuwa viko personal zaidi, lakini labda tu mimi niishie hapo.
Lakini aliconfirm yale yote ambayo alikuwa anayaongea mwenyewe kwenye interviews mbalimbali kwamba ni kama vile ambavyo alikuwa anaongea.
Sasa hapo ndo tunarudi sasa, tunarudi pale kwenye privacy, kwenye faragha.
Kwamba tuambie, yani kuconfirm tu, kwa sababu hivyo vitu vinajulikana kwamba kaongea. Aliconfirm yeye mwenyewe binafsi.
Unajua, kwa hiyo mimi ninachoweza kusema tu kikubwa ni kwamba tumeongea vizuri, tumesikilizana, umeona.
Okay, tunaendelea. Tuzungumzie Ben Pol kama Ben Pol, kama baba, kama mume pia kwa nafasi nyingine. Unamtazama vipi Ebitoke katika sehemu au sifa kuu tatu hivi kama mke wa ndoa?
Kwanza ujasiri, unajua ujasiri, yani mwanamke lazima awe na ujasiri, mke wa mtu yoyote lazima awe na ujasiri, kwa sababu kuna wakati baba hayupo, mmeo hayupo, unajua lazima udili na situation mbalimbali ukiwa na confidence, au sio? Hicho cha kwanza. Lakini vile vile pia ukweli na uwazi, unajua kwa nini usubiri kesho? Kwa nini usubiri kesho kusema hisia zako? Kama unampenda hata mama, hata mdogo wako, unajua hata rafiki yako, mwambie kwa sauti, yani paza sauti hadi ikauke, kumwambia kwamba nakupenda wakati bado yupo, au sio? Kabla haijakuwa too late. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri. Ina maana huyo ni mtu ambaye hata ikitokea situation yoyote mbaya au nzuri kwenye familia, ni mtu anaweza kuspeak out, au sio? Hicho ni kitu kizuri, umeona. Na lakini vile vile pia she's natural, yuko original, au sio? Yuko natural, anajipenda, unajua.
Ebitoke kwenye Instagram yake kabadilisha jina, anatumia kwa lile jina username lile, anajiita Ebi Paul. Labda nikuulize, umewahi kufikiria labda siku moja kuandika na wewe pale kwenye mzee baba ikabadilika ikawa labda Bentoke na vitu vingine kama hivyo?
Ndio yale nilisema mwanzo, kama Mtu kama unampenda, una feeling naye, kwa nini ujibane? Umeona? Mimi ukiingia Instagram unakuta watu wengi sana, wengine anaitwa Samboira, wengine anaitwa Sofia wa Ben Pol, wengi sana. Umeona? Kwa hiyo mimi binafsi sichukulii poa, yani sichukulii poa kwamba eti ndo maisha yangu. No, sio maisha yangu. Huo ni upendo na unatakiwa uthaminiwe, unatakiwa uheshimiwe, au sio bwana? Kwa hiyo alichofanya Ebitoke kuisema kuandika Ben Pol, Ebi Paul, anaonyesha mapenzi yake kwa vitendo, wakati bado mimi naweza kuyaona, mimi mhusika naweza kuyaona. Kwa hiyo ni kitu cha kushukuru. Na kusema kuandika mimi kuandika Bentoke au nini,
Hivyo Bentoke.
ujue wakati mwingine appreciation ni kitu kikubwa zaidi. Kusema kwamba natambua na thamini upendo wako, hiyo ni kubwa zaidi kuliko show, kuliko kuonyesha labda. Unajua? Alafu singependa watu waione kama drama sana, unajua kwamba huyu kaandika hivi na huyu kaandika hivi, huyu kaandika, itakuwa kama drama, itakuwa kama mchezo, unajua. Mradi kubwa kuliko yote, tumeonana, tumeongea, tumeelewana, tumefurahia kuonana, hilo ni kubwa kuliko yote. Lakini vitu vidogo vidogo, mapenzi, mtu kuonyesha, kuweka profile picha yako au nini, vitu vidogo vidogo vina support ndio, lakini saa nyingine labda sio vya lazima sana kusema kweli, lakini vikifanyika vinaongeza chachu.
I am Ben Pol. Usiache kumtembelea pale katika ukurasa wa Instagram. Baada ya hapo pia nikushukuru sana kwa kuwa pamoja na Exclusive Interview Entertainment hii kutokea hapa Global TV. Mimi naitwa Kelvin Shayo @ShayoTZ. Tukutane Instagram, lakini pia usisahau kutembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz. Habari za kientertainment, habari zote ambazo unastahili kuzipata unazikuta mule. Hatuna la ziada, nikutakia wakati mwema. Nikwambie anayewezesha haya yote kuyapata ni mtu mzima, HD Team Media, Brian Forever. Unaweza ukamkuta Instagram kwa jina hilo. Niwatakia wakati mwema, bye bye kwa sasa.